Ruto must go. This is not the first time kuweza ni kusikia maneno kama yale ya Ruto must go. Ni mambo ambayo yamekuwa pale, sio jana, sio leo, na sio maneno ambayo yataisha kesho. Mtazamaji, why Ruto must go? Ilifika mahali mpaka president mwenyewe William Ruto akasema, "If you want me to go, tell me how." Ikafika mahali pia akasema, watu walianza kusema must go wakati wa Moi, President Moi. Now, why fear when watu wanawambia President William Ruto, "Ruto must go"? Ladies and gentlemen, I'm going to tell you things and facts. The things behind Ruto must go. This is a slogan that has been there. It has been trending all the times. Now, very many questions had to be asked. Why Ruto must go? I think I never heard of Uhuru must go. I never heard of Kibaki must go. Maybe I was not by then. Sikuwa mtu ambaye alikuwa anaelewa venye politics zinaenda. Lakini in this regime of President William Ruto, everyone is saying Ruto must go. Not actually, not everyone, but I'm speaking. Remember, the information that I'm going to share in this video, it is purposely for information and entertainment. Mtazamaji, Ruto must go. From Kenya to the United States, watu wanasema Ruto must go. Why? From the opposition, and ladies and gentlemen, I've been asking myself a question lenye pia wewe naweza taka uweze ni kutupatia your own answer. How many opposition leaders do we have really in our country? Because I think anyone who is not in the currently the government is an opposition leader. Yeah. Hii ni kitu ambayo unaweza ukaangalia na ukaona mtu yeyote ambaye yuko kwa serikali is an opposition leader. Ruto must go slogan haijaanza leo na wala haiishi leo. I remember wakati wa CHAN ya 2025 ungeweza ni kusikia Ruto must go wakati teams zilikuwa zinacheza pale. Nimeweza ni kuona video pale watu wakiwa pale Marekani wakisema Ruto must go, they are chanting in another country now. Remember, the people who vote, actually I think everyone, even pale mpaka watu ambao wako pale majuu wana vote, because that is a democratic right to vote for the person you need to be in the office who is going to rule you for 5 years. Now mtazamaji, kuna video ambayo nimeweza ni kuona pale watu wakiwa pale Marekani. I don't know if video yenyewe ni ya kurudiwa, but ni video ambayo imekuwa ikitrend trend somehow, and kuna watu wako pale kwa street in the United States and they are chanting Ruto must go, Oscar Sudi must go, Murkomen must go. Why must go? Number one, the must go did not start today. From the time when there was protest, this thing, hii ni kitu ambayo imeweza ni kuonekana mpaka in political rallies za President William Ruto mwenyewe, mpaka mahali ambapo Kithure Kindiki yupo, watu wakimwambia Ruto must go. Now, a big question to ask yourself. Hao ni watu ambao labda wamelipwa na watu wakuja waharibu mikutano ya President William Ruto. Mwanzo niliweza ni kuona that specific video ya watu wakiweza ni kuchant Ruto must go in the United States. Watu walikuwa na, if you can see very well, ni watu, kuna watu wanasema hawa ni watu ambao wamelipwa, wamechotwa kitu na wakaambiwa waende mharibu jina pale. Kuna watu pia ambao waliweza ni kukemea wale watu ambao walikuwa wametokelezea pale mtaani pale United States na wakisema hawa watu warudishwe Kenya, wakuja wasemee Ruto must go in Kenya, because they feel that hawa watu hawafai kuwa wakienda kusema mambo kama yale nje ya nchi, nchi ya wenyewe, nchi ya kigeni, kwenda ni kusema mambo kama yale. Since wakati Gen Zs waliweza ni kuingia pale mitaani, Gen Zs wengi waliuawa, by the way, that is a fact. And from the moment, if you can even you can remember wakati the mask vendor alikuwa na anazikwa pale Boniface Kariuki, watu walikuwa na chant Ruto must go. Kwa mikutano mingi sana utasikia mambo kama yale. People are worried about Ruto must go, but Ruto himself is not worried about must go of him, because he says The track is work itaweza ni kumtetea pale 2027. I don't think 2027 iko mbali, so kazi kama amefanya basi watu wataweza ni kumpatia kura. Opposition leaders wenyewe wanasema he must go, and President William Ruto mwenyewe is not the first time aweza ni kujitokeza na kusema if the opposition do not have any other thing than just shida ni yeye mwenyewe, shida si wa Kenya, then they have to deal with him personally. And I think hii ni siasa tu na maybe itaisha. The Ruto must go slogan have headed to the United States. Mtazamaji, if kitu unasikia imefanyika out of borders, then this thing must be serious. If it is serious, if hao sio watu ambao walikuwa wamelipwa kulingana na venye watu wanasema, this thing is serious. That means if these people ambao wana chant "Ruto must go" in the United States, hao ni watu ambao wamefinyiliwa na mfuko sana, vibaya sana. These people are seeing dust. Bro, dust. Yeah. If you go around and you engage Kenyans today in February 2026, very many people will tell you they don't need this kind of a regime. Everyone has their own reasons. I saw some times back a data showing that there is a very huge percentage of students ambao hawakuwa wameweza ni kurudi shule. That is, I think it was grade 10, and most of them walikuwa wanatetesha serikali wakisema zile vitu ambazo zinahitajika kuingia pale grade 10 ama shule, kuingia pale shule, and the economy venye iko, the government should be considering these people. These parents are struggling. If today you engage the youth, and I bet if today you engage the youth, watu ambao hawajachotwa kitu, wako fresh, people who hustle hapa mitaani, and if in the same engagement you engage the youth hustlers and you engage public service, watu ambao wameajiriwa na serikali, I swear these people will tell you venye hii serikali imewafinyilia, venye imewafikisha pale mwisho. You can tell that maybe I saw some people saying that hawa watu wengi unaona wakipiga kelele kelele hapa, these are just bloggers, these are people ambao wanatafuta tu namna ya kusurvive. But watu pia wanasema most of the people are making noise online, hawa watu hawana kura, hawana ID, these are just citizens ambao hawajui namna ya kuelekea pale mbele. But remember, every wave lazima ikuwe na ule mtu ambaye ataweza ni kufaidika. The must go slogan ni kitu ambayo haijaonekana kumshtua President William Ruto at all, because he thinks they have worked enough and the work will defend his votes in 2027. There is something else, ladies and gentlemen. It is not the first time kusikia mtu ambaye yuko kwa serikali akisema, and this specifically I'm speaking about Oscar Sudi. There is a specific video I saw somewhere speculating about of Oscar Sudi saying kama kura za President William Ruto hazitajaa hapo 2027, watajaziria. Bro, if you are clever enough, you know what I'm speaking about. It is not only Oscar Sudi. You can see, unaweza wasikia allies wa President William Ruto wakisema if kura hazitajaa pale 2027, lazima watafute namna ya kujaziriria. And I don't think there is any another namna ya kujaziriria isipokuwa hands yourself. I saw today in the morning that President William Ruto is, kuna deal ya kazi pale, I think it was somewhere abroad, abroad the borders, and hata siku hazijapita watu wanauawa pale Russia. Watu walielekea pale Russia kwa shughuli za kawaida, then watu wanarudi kwa majeneza. Ladies and gentlemen, really, how do people travel outside the country to go and fight vita ambayo hata hawajui ni ya nani, hawajui inawahusu nani na nani, and then these people wanarudi kwa majeneza? I don't think that President William Ruto himself, he has a committee ambayo inashughulikia mambo ya nchi za kigeni.
Na hao ni watu ambao wanafaa kujibu maswali, watuambie, how did these people leave their country and go to fight in another country? It sounds very, very fearless because I don't think when people are dying just like that, people should be worried. You leave the country and then your family knows you went for a security guard job, and then they hear you are in the front line, huku kwa vita kali sana ambayo hata hujui ni ya nani na ni ya kina nani, but because of the promise of money and a scam, then you're heading there. No one has to answer the question. Wengi hata kulingana na watu ambao wameweza ni kukufia pale Urusi kwa vita ya Ukraine and Russia, bado hawajarudi hapa Kenya, mili yao haijarudishwa. Watu ambao wamerudi wanasimulia a story that you cannot, hata huwezi taka kuisikia. Ladies and gentlemen, I have one question for you. Is must go a good word to use heading to 2027? Will it work according to you? Mwanzo, wewe ndiye ambaye uko na kura and you have that chance to vote for President William Ruto or not vote for him in 2027. This is Xpertizz24/7. Ripoti ambazo tunafahamisha hapa, they are purely for entertainment and information. Iwapo unafurahishwa na kazi ambayo tunaifanya hapa Xpertizz24/7, ya kuchukua muda wa sekunde 1 kuweza ni kusubscribe and you're gonna be getting each and every information wakati ambapo tumeweka hapa Xpertizz24/7. Ya kuchukua muda wa sekunde 1 kuweza ni kusubscribe. Thank you so much for your time. Mungu akulinde. See you in the next episode.